Kwa kifupi, kwa historia ya mlima huu, ndio mlima ambao mtume wetu Muhammad sallam kabla akupewa utume, sababu katika mlima huu ndo alipewa unabii. Sababu mtume alipewa unabii alipoambiwa iqra, ndo akapewa unabii pale, akapewa utume alipoambiwa ya ayu hal mudaththir qum fa andhir, ndo alikuwa mtume. Kwa hiyo alikuwa ni nabii na pia vile vile alikuwa ni mtume. Kwa katika mlima huu tunauona juu pale, alikuwa akipenda alayhi salatu wassalam, alikuwa anakaa pale mwezi au anakaa mawiki, anachukua chakula kwa mke wake Bi Khadija radhiallahu anha, anakukaa pale anafanya ibada, anafanya kama mnavyofahamu kwamba mtume kipindi ya kupewa utume Allah alimuhifadhi mtume. Hakuwahi kusujudia sanamu wala mtume hakuwahi kunywa pombe, na hii ilikuwa ni hikma, sababu Arabu ilikuwa imekithiri pombe, ulevi. Sasa kama ingetokea tunashu, kama ingetokea naye kidogo kama mfano astaghfirullah, katokea akafanya hayo, hata wale angewaambia mimi ni mtume, acheni hivyo, angeambia sasa usilikunywa ngoja na sisi kwa Allah akamhifadhi na hivyo vitu, wala mtume hakuonekana labda mambo fulani fulani, labda mama akatembea na fulani, sio alikuwa Allah alimhifadhi na vitu hivyo, alayhi salatu wassalam.